Hamna shida, hamna shida. Mheshimiwa Rais bwana.
Nairobi tumekubaliana na tumeelewana. Tunataka amani Kenya. Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo watu wa Nairobi tumekubaliana.
Niliwahi kusema hapa kwamba kuna mstari mwembamba sana kati ya maandamano ya amani na vurugu na uhalifu. Nimewahi kusema hapa, yani vinatofautiana, ila unahitaji kuwa mtulivu sana kuvitofautisha. Nikahoja hapa kwamba biashara yangu ambayo ninayo, duka langu nimelifungua Sinza hapo, ambalo kila nikienda asubuhi nafungua pale nauza zangu simu zangu, nimekopa benki milioni 10.
Umekopa benki milioni 10.
Wewe uko nyumbani umekerwa na serikali yako, duka langu linakuhusu nini? Yaani gari langu liko njiani nimepaki, ulichome moto, linakuhusu nini? Yaani nahusiana vipi mkopo wangu wa gari, hasira zako za serikali zinahusiana vipi na gari langu, yani au duka langu?
La mkopo. Na hasira zako kwa serikali.
Ndio hichi ambacho amekikasirikia Rais Ruto.
Rais Ruto, yes.
Inawezekana kauli yake ikaibua hisia kwamba rais ameruhusu watu wapigwe risasi, lakini anazungumzia kuhusu wahalifu, watu ambao wanapora mali za watu. Yaani mimi nimekaa kwenye duka langu asubuhi, wewe Samu una hasira zako za kukerwa na serikali, unakuja kuniibia kwenye duka langu, ambao mimi sina majibu ya hiyo kero yako ya serikali.
Unakuja ku. Of course unajua ukijaribu kuangalia anagusia Dr. Ruto katika eneo ambalo naona kabisa hakuna majority itakayomuelewa, kwa sababu unajua wafanya maandamano wao, sawa, wao wewe ukiwafuata wao wafanya maandamano hawana hilo lengo
Lengo la
la kwenda kwenye duka la Exaudi, sawa. Yani kuna jibu wangehitaji kwanza. Unajua kwa wanavyohisi wanaoandamana, wanavyohisi, wanahisi kuna yale majibu ya serikali, sijui ugumu wa maisha nini, yani kabla ya kufika huko kwenye maduka meporo mfaa nini. Na ndio ambayo huwa tunasikia kwenye nchi nyingi za Afrika watu wakitaka kuandamana, viongozi wanasema mnakuja kuhamasisha vurugu. Of course huwezi kukosa wahuni kwenye maandamano au kwenye nini, sawa. Lakini wale unajua kuna maneno yameandikwa kwenye kitabu anasema wamwabuduo halisi. Kuna wamwabuduo halisi na sio halisi. Sasa kuna waandamanaji halisi na kuna waandamanaji ambao sio halisi, ambao ndo hao kwa kweli wanachoma matairi wanaiba bidhaa. Hata pale South Africa xenophobia ilivyotokea ilikuwa ina ubaya wa aina hiyo. Kulikuwa kuna kuwafukuza wageni, lakini kulikuwa kuna uporaji unaendelea. Unaona? Sasa ile kwamba sasa hapa Dr.
Ile ilikuwa mbaya, ile ni mauaji kabisa.
Ruto ukijaribu kuangalia ni kama hajatoa jawabu la waandamanaji halisi. Kwa sababu wale waandamanaji halisi wenyewe ambao wanaenda mpaka kwa askari wanacheka nao na nini.
Ndio hawa wanazungumza kwamba kuna waandamanaji. Mimi kuna video naziona kabisa mtu anaenda anacheka na askari, anampa maji, anafanya nini.
Sasa kama ni hao
Maanake wale wanaandamana kwa amani wanaondoka. Huyu anayevunja maduka ni nani? Anayechoma magari ya watu ni nani? Ndio huyu ambao anamzungumza Rais Ruto kwamba huyu weka risasi mguuni kwanza ili tumkamate tupeleke mahakamani.
ndio hiyo issue. Kwa hajazungumzia wale waandamana, basi kuna ugumu hapo.
Kwa sababu maandamano Kenya wameyaruhusu. Na siku ile ya kuelekea yale ya Sabasaba alisema kabisa kwamba maandamano yanaruhusiwa na polisi yalindeni maandamano, watu wafanye maandamano yao. Sasa hichi ambacho anazungumza Ruto, yeye anazungumza wahalifu.
Yes, kwanza kama ulivyosema maandamano yameruhusiwa kwenye katiba nyingi za nchi za Kiafrika. Na katiba ya Kenya imeipa hiyo uhuru wa wananchi kuweza kuandamana, kutoa hizo hisia zao. Sasa ukisikiliza hiyo hotuba yake ya jana, amezungumza namna ambavyo wahalifu au vijana wa Generation Z ambao wamekuwa wakiharibu mali za watu wengine Kuharibu uchumi. Lakini vile vile sasa amezungumza hoja ya kuweza kuiangusha serikali. Ukisikiza hiyo clip, sawa eh? Hoja ya kuangusha serikali na hoja ya maandamano. Sasa kuna siasa za Kenya ukitazama, na hiyo inakuja siku mbili chama cha vijana wa Generation Z wamezindua chama chao kipya. Sawa eh? Kinaitwa 47, kinaitwa, nilikuwa nakiangalia hapa, 47 Voice of Kenya Congress. Sawa eh? 47 Voice of Kenya Congress, chama kipya cha vijana wa Generation Z na kimesajiliwa.
Congress.
Kwa kinakuwa ni sehemu ya mfumo wa kisiasa katika siasa za Kenya.
Kenya.
Lakini ukisikiliza hiyo hotuba ya Mheshimiwa Rais, baadaye naibu wake rais ambaye aliondolewa mamlakani Bwana Rigathi Gachagua alizungumza.
Rigathi.
Sasa yeye alizungumza kuweza kujibu hoja ya mtu ambaye anaweza kuja kuiangusha serikali. Kwa sababu ukimsikiliza Mheshimiwa Rais Ruto hapo anasema kwamba kuna wanasiasa wanawatumia hawa vijana. Kuna wanasiasa wanachochea hawa vijana. Kuna maandamano ya kwanza Generation Z zilitajwa taasisi za kimataifa ambazo zilikuwa zinachochea haya maandamano. Sasa anasema kwamba ukimsikiliza Rigathi anasema kwamba hakuna mtu ambaye atakuangusha serikali yako. Sawa eh? Lakini wewe utaongoza tu kwa muhula huu kwa term moja ukimtazama. Sasa hii ina maana gani sasa kuna swali lako la msingi? Ni kwamba sasa Mheshimiwa Rais anaviambia vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwa maana kwamba zile instrument of state power, analiambia jeshi la polisi la Kenya kwamba waache waandamane, lakini wale ambao wanaita vurugu na fujo wapigwe nini za mguu naende hospitali zeni mahakamani.
Risasi mguuni. Wapelekwe mahakamani.
Lakini mtaji ulize swali moja. Demokrasia ya Afrika tunaitafsiri kule nini? Je, demokrasia ya Afrika tunaitafsiri kwenye uhuru au tunaitafsiri kwenye uchumi? Nitakupa mfano mmoja. China wao demokrasia yao wanaitafsiri kwenye uchumi. Wanaamini tukiwa na uchumi imara kama taifa tutaweza ndio itakuwa demokrasia. Yaani wao demokrasia yao sio kwenye maandamano, sio kwenye uhuru. Na wamewaambia China kwamba ngoja kwanza tujenge uchumi, sawa, afu itakuja demokrasia.
Demokrasia.
Na ndio maana China kule wanasema ni uchumi umeimarika lakini siasa zimefungwa. Lakini jiulize Mtei, katika nchi za Kiafrika kuna nchi ambazo zinafikia uchumi wa China? Jibu ni hakuna. Si ndio? Wao wamefunga mipaka ya kisiasa, wameweza kuimarisha uchumi. Kwa hiyo wanasema demokrasia yetu sisi lazima iweze kutafsiri katika uchumi. Kama mtu ana maji, hiyo demokrasia gani? Kama mtu ana ajira, demokrasia gani? China ni taifa ambalo limeweza kuua umaskini katika kiwango cha 0%. Sawa eh? Sasa Afrika sisi tunaamini kwamba demokrasia kwa mfano ni kuandamana. Sawa? Demokrasia kwa mfano labda ni kuishinikiza serikali, uhuru wa kuzungumza.
Uhuru wa kuzungumza,
Lakini je, hiyo demokrasia ambayo ukiitazama ni mtazamo wa kimagharibi imeweza kuleta hasara gani na imeweza kuleta impact gani kwenye maisha yetu?
maisha ya kawaida.
Umeona? Kwa unaweza kusema kwamba wamwachie Mheshimiwa Rais. Nilisema jana hapa. Wamwachie Mheshimiwa Rais, sawa, amalize muda wake.
Na yeye jana akasema kwamba mnataka kunipindua, subirini 2027 sio mbali.
Subiri 2027. Na good enough ni kwamba hawa vijana wamezindua chama chao.
Kwa hiyo waanze kufanya siasa
Sasa wao waanze kufanya siasa, wamtafute mgombea wao ili sasa mwisho wa siku kama wakiungwa mkono na wananchi na wao wachukue serikali.
ili waende serikali, wachukue serikali.
Sasa waone namna ya kuendesha serikali ni ngumu na ni rahisi.
Haya bwana, hayo ni kutokea kule Kenya kwenye Wino Mzizi tumeyazungumza hapa kwa uchache tu. Naamini yako mengine mengi pia ambayo ni muhimu kuendelea kuyazungumza. Kwingineko
Bwana aliyepasua daraja la kwanza kabisa kidato cha sita afunguka, ahidi kufanya makubwa zaidi katika elimu na maisha, asema ndoto yake ni kuwa rais miaka ijayo.
safi.
Tanzania wani hiyo.
Anaitwa Fauzia Rajab.
Mwaka gani? Mwaka huu ya matokeo ya juzi.
Mwaka bajuzi juzi.
Anaitwa?
Fauzia Rajabu Shaban. Sasa issue ni kwamba Fauzia tunampongeza sana. Hivi unakumbuka Tanzania wane waliopita? Anybody?
Ambaye amekuwa rais.
Anywhere? Ah, sio rahisi. Position yani huko sehemu fulani.
Hivi mimi niko na waza mjomba. Hivi kwa mfano hawa Tanzania, sidhani, sitaki kuweka Tanzania wani hawa vijana ambao kwa mfano kuna jamii yetu.
Tanzania wane.
Mimi naamini kuna vijana ambao wameonyesha tayari ugunduzi, ubunifu na washinda kuonyesha mafanikio fulani fulani. Sawa eh? Hivi haujai kufikiri kwamba tunaweza tukawa na mkakati kwa mfano kama nchi, si ndio hii ndio cream yetu, sio ndio future yetu, tukawapeleka kune best university katika dunia. Sawa eh?
Yani tusiishie Tanzania wani kwa mfano wakimbilie kwenye siasa. Sawa eh? Hawa Tanzania wani hawa kwa mfano watu ambao wamefanya makubwa kwa mfano kwenye teknolojia for instance. Wamefanya makubwa kwa mfano kwenye masuala kwa mfano ya ugunduzi. Hivi kwa nini kwa mfano tusichukue hii cream tukaipeleka kwenye best university kama nchi? Na unakuwa ni mpango wetu kama taifa, wakasome baada ya miaka 20. Sawa eh? Kumbuka hawa sasa ndo watakuwa ni mtaji, kwa sababu nikwambie kitu, kwa dunia sasa hivi sio una rasilimali. Sawa, sio una milima, sio una madini. Namna gani kama taifa umeandaa watu wako? Kwa mimi nafikiri kwamba ndoto zisiishie kwenye siasa. Kwa sababu mimi nakwambia mfumo wetu wa kisiasa umepeleka wataalamu wengi afu wameishia kule kule. Kwa nini sasa huu utaalamu wao na uwezo wao usichochewe kwenye mazingira mengine? Mwisho wa siku sasa kama taifa, kama nini taifa, tuweze kuwa na product nzuri ambayo itakuwa inasaidia kuna maeneo mengi ambayo ni tofauti.
Haya bana, na wengi sema mlizo swala msingi, wengi uwaga tu hatuji kupata ile huduma tuliokuwa tukitarajia kwamba sasa hawa wameliongoza taifa hawa, baadaye tutawaona kwenye maeneo makubwa huko.
Mrejesho tukitarajia.
Labda kama baadaye wakishafika huko wanajinormalize, wanakuwa tena wanataka tuwafuatilie fuatilie na nini wanafanya mambo makubwa pekee binafsi, lakini huwa hatuwaoni bwana. Sasa kwenye kwingineko bwana, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya imetupilia mbali maombi ya jinai yaliyofunguliwa na mke wa Mdude Nyagali. Huyu anaitwa Sije Mbugi ambaye alifungua dhidi ya watu sita ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP, mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI, mkurugenzi wa mashtaka DPP, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya na mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya, na askari Shabani Charo ambaye anadaiwa kumchukua Mdude nyumbani kwake Mei 2, 2025.
Yeah.
Maombi yao yalikuwa yakiomba mahakama iamuru wajibu maombi kumfikisha mbele ya mahakama au kumwachia huru. Sasa hii hapa ni pale mahakamani jana akizungumza Bwana Mwabukusi baada ya ile kesi kutupiliwa mbali.
Mdude, na tunawaambia wamlete. Wakimleta sisi tutatulia. Kama wamemuumiza wamlete, tumtibu, tutamtibu sisi. Lakini sisi tunachotaka kusema kwamba tutakaa na viongozi, hatutazungumza haya kwenye mic, lakini wajue kwamba sisi leo tumethibitisha kwamba sisi ni watu wema na nyie ni watu watulivu. Mmekaa hapa tumesikiliza na wote mmeona. Waambieni wengine, mkisikia kesi zinazohusu katiba, haki za binadamu, fika mahakamani ujifunze. Mahakamani unajifunza kuargue kisheria. Huku hatubebi mapanga wala virungu. Huku ni watu ambao wanaoingia huku, mtu ametafuta cheti chake kwa miaka 10. Ndio maana tunasema mtu ambaye hana AEO za sheria asiruhusiwe haya mazingira. Mmeona mbwa hapa? Farasi, mabomu ya machozi, hatujasikiliza, hatukuwa mamia humu ndani.
Hamna. Hayapo. Tumesikiliza. Mamia.
Nataka niwahakikishie kule Mdude aliko, mimi namfahamu. Mimi na Mdude sisi sio walaini. Tunaweza ukatupiga tukalia, lakini hata tukilia uga tunajifuta, tunaanza kucheka kwamba wewe ulilia kwa sauti sana, umetia aibu. Mimi najua hata mwenyewe kuna saa nakaa na reflect, lakini nataka nikuhakikishie kwamba tusikubali tunachomtaka ndugu yetu aje, na tusikubali kuiacha familia yake. Tutakapoitana mwezi wa 8 tufanye kitu ambacho hakijawahi kutokea hii nchi.
Yes. Shauri hili.
Kesi imenikumbusha ile ya ilifunguliwa pia kesi ya kuwatafuta kina Soka, ya kuwataka kina Soka waachiwe.
Waachiwe, ndio.
Waachiwe.
Sasa sijui kuelewa kisheria sana, lakini ndio hii sasa inaenda baadaye inatupwa kwamba kila mtu ajui.
Imekosa vielelezo.
Imekosa vielelezo, Imekosa vielelezo.
Kesi imesema kwamba imekosa vielelezo vya uthibitisho.
Sababu hawa wanasema wanawe, lakini hawa hajulikani alipo.
Unajua mambo yamekuwa magumu sana. Kinchi nchi imekuwa magumu ukisikiza wadau, ukimsikiliza Patrick Time, ukisikiliza jinsi mambo yanavyoenda, kuna ugumu, kuna ukakasi mwingi sana. Juzi rais amesema hawa watu watafuta polisi wazuie mambo utekaji, lakini hawa watu ni kama wana ushahidi, wana uhakika fulani, wameenda na jina mahakamani, bwana fulani kafanya hiki, ni kama wapate majibu kuridhisha. Kwa hiyo nirudie tu kauli yangu, tuitani kama taifa siku moja mlimani pale uwanja wa Taifa.
Tufanye kikao cha nchi.
Milioni 60 tutatosha bana.
Watu wote twende.
Tupate wawakilishi.
Au tutakuwa live pia kwenye
Au wawakilishi.
Tutakuwa tukata live na kila mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakuwa na mic iliyounganishwa
au tutakuwa live kwenye TV, ma Skype, mawapi huko taifa.
taifa. Tufanye kikao cha nchi. Tuambiane ukweli, tujadili haya mambo.
Tujadili.
Kama tuna maoni kutoka Songwe, tunaomba mwenyekiti wa mtaa hapo atupe maoni.
Tuna mwenyekiti wa mtaa pale Songwe aseme, jamani,
Kunaonaje kuhusu uchumi?
unaonaje kuhusu haya mambo? Maana sasa unajua juzi kanisani mimi mamangu mchungaji alikuwa anazungumza akasema, mimi watoto wangu bwana huwa nawaombea hata kama hawajui. Watoto wote tunasali pale. Unajua Akasema mimi huwa nawaombea, na kuna time wakiwa wanarudi kutoka kazini,
Naombea tena.
unajua nyumbani kwetu pale tukirudi tunapita nyumba ya mama afu tunaenda kwenye vyumba vyetu. Sasa nasema saa nyingine hawanisalimii. Na ni kweli tumechoka, ne? Ila najua kwamba anayepita ni Elisamehe, yani kwa kusikiliza hatua. Sema huyu Elisamehe huyu. Anayepita ni Sam. Anayepita huyu atakuwa Manase ama Jeremia. Watoto wake tuko pale. Akasema kile anapofika muda kurudi, yani anajua kabisa Elisamehe mdogo wangu fakazi benki anarudi saa 2 labda Sam saa 1 saa 2. Kwa kila muda kurudi ni lazima akae dirishani pale asikilize hatua. Akiona muda umepita hajasikiliza hatua, anaenda anasali, Mungu mlinde mwanangu alipo. Hasa mimi kilichokuwa kinanijia ni kwamba mama za hawa watu ambao hawapo, huyu ni mamangu ananisikilizia, umeona? Wazazi wa watu ambao hawapo wana hali gani?
Ambao wamepotea kabisa.
Wamepotea. Wana hali gani? Ndio maana nikasema hili swala ni gumu. Katika ugumu wa aina hii ambayo labda tufanye kikao cha taifa, kikao cha nchi, tukae. Umeona bwana, kwa sababu huyu ni mke pia, kaenda bwana, jamani, inakuwaje umegonga mwamba namna hiyo?
Of course familia.
Sasa kama mamlaka hazifahamu, nani afahamu? Lini? Mpaka lini? Unajua? Kwa takiwa kuwe na
Na watu wanakuwa wanajenga hoja za reference.
watu wajenga hoja za reference of course. Kwa unatakiwa kuwe na, yani jambo lifanyike, kwa sababu ni jambo ambalo ni lazima ulivae ligonge hodi kwako. Labda ndo ulifeel kwamba bwana, ikitokea hivi.
Unaweza ukafeel.
Nimekwambia mimi mama wakati anataja kwamba hivi fulani hajarudi, na mimi nikajuza mama na mimi ananifuatilia hadi leo. Unajua, kwa hiyo namna hiyo kibinadamu.
Haya bwana. Sawa.
Nataka mengineyo huku.
Bwana.
Sasa bana, wino mzito kwingineko. Uhuru wana taarifa ya madhara kuivisha matunda kwa kupepea moshi wa moto. Wameweka pale ulaji wa matunda kupitia moshi wa moto. Unajua bana, sasa hivi kuna matunda fulani ukipita, kuna ndizi fulani sasa hivi zinang'aa vizuri sana. Ushaziona? Zina mvuto fulani hivi, yani unjano fulani hivi hizi ndizi. Mimi kaenda kuuliza wale wanaouza ndizi, kuna shirikisho la uza ndizi of course. Wakaniambia bwana, hizi kuna mwekezaji anachukua zikiwa mbichi sana, anazibadili.
Bali rangi tu.
Utamu wake pia una tofauti na ndizi ambayo wewe unaisubiria. Unajua kuna migomba nayo ina tabia mbaya sana. Ukipanda mgomba wakati unakuwa unaenda kwenye fence ya jirani. Alafu kule ndo unaachia, unaotesha ndizi ile. Kwa hiyo jirani naye anakaa anasikilizia. Sasa kwa nini nimesema hii taarifa? Eneo la matunda pia tunachezeana. Ushawahi kuuziwa matunda pale Korogwe kama una safari zako? Yule anaingia ndani ya basi, matunda anayokukatia ni yale matamu. Shwa, shwa, shwa. Sasa kama unavyokula machungwa unahisi na yale mengine yako vile vile. Unaghafilika, unanunua fuko zima shilingi 2000.
Kumbe umepigwa.
Yatakayoenda kukukuta huko ni balaa. Naona bana, eh? Sasa mbali na hilo, hebu tuchunguze mienendo ya watoto wetu jinsi wanavyocheza, kwa sababu kuna taarifa hapa ya mwanafunzi adakwa kwa tuhuma za mauaji ya mdogo wake, ukurasa wa 5 wino mzito wa Uhuru. Hawa walikuwa wanacheza mchezo wa kupigana na fimbo. Nadhani tumepitia hiyo, sawa. Sasa hawa walikuwa nipige fimbo moja na mimi nikupige nyingine. Nipige tena. Mdogo wake ana umri wa miaka 14.
Miaka 14.
Mdogo sana.
Na huyu kaka yake ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Mtenga pale Nkasi Rukwa pale, jina limehifadhiwa, hajaweka umri wake, lakini kidato cha kwanza unapiga mahesabu 17 nini. Sasa huyu akampiga mdogo wake na fimbo ya kichwa, mdogo wake akaweseka akakaa chini. Sasa huyu akaanza kushangaa, kwa nini nimempiga? Akacha, hakukimbia. Ndo watu kushtuka kupeleka hospitali, damu kumbe ilivilia, akawa ameua. Naona polisi wamemdaka. Michezo ya watoto. Na ndugu yangu mimi najua bado hujapata mtoto. Mimi ndo nimehakikisha kulea, kuzaa si kazi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kazi ndugu yangu kulea. Hivi unajua mtoto jambo la hatari ndio analolihitaji.
Jambo akigundua kuna tendo analikimbilia.
Analikimbilia.
Yaani unaweza kuwa umeziweka dawa zako fulani, dawa za matumizi ya dawa ziko pale, afu hapa labda kuna maji, kuna juisi. Yeye anaenda kuchukua dawa pale na kunywa.
Maana juisi.
Juzi mtoto mdogo wangu bwana amechukua mafuta ya taa. Na wakati ni mvivu wa kunywa maji.
Atakuwa.
Sio anataka kunywa. Dada pale nyumbani kaweka mafuta ya taa ni nini, kaacha. Kachukua chupa kaanza kutembea nayo, yani kama chupa fulani hivi ya kinywaji. Kapiga. Ilikuwa kama robo hivi.
Mchungu, ni watu wangapi uliosoma nao kuanzia primary mpaka chuo ambao wamepotea? Si swali lake alikuwa analenga nini, lakini amekuuliza Mchungu.
Mchungu.
Nauliza watu wangapi ulisoma nao wewe tangu umeanza kusoma mpaka leo ambao wamepotea?
Kwamba
Sijui alikuwa anataka umjibu ili iweje, lakini ndo.
Alitaka nadhani anataka kurifaa kwa nini sasa hivi hayo matukio.
Fundi Vingamuzi Haji Muhammad wa Maramba, Tanga anasema Ruto tatua madai na shida za Wakenya, vinginevyo hutawaweza, kwani kupiga risasi sio suluhu. Ameandika hivyo. Sawa. Nimeona mkutano wa Rais Trump na Netanyahu umefanyika tena eh? Lakini kule nimeona pia majadiliano ya kuhusu ya ule mkutano mwingine kama wameferi kwenye ishu ya mgogoro unaoendelea wa Israel. Inaweza mkutano wa Trump unaweza ukabadilisha lolote kwenye vita vinavyoendelea. Hamas inaweza kubadilisha kwa sababu nimeona inatajwa kama miongoni mwa dawa. Inaweza kama wakajadili mambo, lakini sijaona kama kuna sehemu kutoka taarifa kwamba nini kimejadiliwa.
Yes, mkutano wa Netanyahu na Trump ambao nafikiri juzi na umemalizika jana.
Jana.
Yes, ndio imekuwa ndo ajenda kubwa sana kwenye siasa za Marekani. Na hoja kubwa ambayo amezungumza ni hizo hoja ambazo kama umezungumza hayo hoja ya Hamas, kwa sababu Hamas unajua bado wanawashikilia wale mateka wa Israeli, na kuna pressure kubwa sana katika serikali ya Netanyahu mwenyewe ndani ya Wanaisraeli kuweza kuhakikisha kwamba Netanyahu anakaa chini na Hamas kuweza kurudisha yale mateka.
Hamas.
Lakini vile vile ukitazama imekuwa ni hoja nzima ya mzozo wa Iran ukitazama na Israeli. Na kuna kile kikao ukitazama Netanyahu amempendekeza Rais Trump kuweza kupewa tuzo ya Nobeli. Unajua hizi tuzo za Nobeli zinakuwa zina maraisi, viongozi, mawaziri wakuu ndio wanapendekeza watu. Kwa nini tumpe Mchungu, kwa nini tumpe Mtei? Kwa Netanyahu amempendekeza Rais Trump. Sasa kwenda kwa Netanyahu wa Marekani kuonyesha kwamba ni kwenda kwa watu ambao wanamsaidia na kumuunga mkono kwa kiasi kikubwa. Takriban dola bilioni 15 kila mwaka wanawapa msaada wa kifedha, msaada wa kiteknolojia, msaada wa silaha. Kwa hiyo hii ziara ya Netanyahu kwa Trump ni mwendelezo wa Marekani kuweza kuiunga mkono taifa la Israeli.
Za Marekani, Israel.
Of course, kwa sababu ukitazama ni kwamba imekuwa ni taarifa kubwa sana, na Netanyahu na Trump ukitazama umekuwa na uhusiano huo wa karibu. Hata kuna uchaguzi unaona kabisa kwamba Wayahudi wengi walikuwa wanatamani aweze kuja Trump kuliko kuja Kamala. Unajua kuna uchaguzi Kamala alikuwa na mtazamo ambao ni moderate kidogo kuliko Trump. Trump anaamini katika Gaza ambayo haina Hamas. Yes. Na mpango wa sasa hivi ni kuweza kuwaondoa sasa wale au kuwahamisha wakazi wa Gaza. Sasa hoja kubwa kuna jumuiya za kimataifa ni kwamba unaweza vipi kuwahamisha watu milioni 2.5 ambao wapo Gaza, unawapeleka wapi? Unawapeleka